Ni katikati ya mto Msimbazi, binti anaitwa Kenena anaonekana ni mwenye huzuni nyingi kiasi cha kushindwa hata kuchota maji. Akiwa amejiinamia akatokewa na mzimu. Kenena akashtuka alipouona. Usiwe na wasiwasi, wewe ni nani? Naitwa Samara, malkia wa furaha na amani. Nipo hapa kukupa nguvu ya kupambana na wote wanaokuumiza. Kenena, usiogope. Umelijuaje jina langu? Nilikuwepo kabla ya ulimwengu kuumbwa, nafahamu kila kitu cha dunia na vyote vilivyomo. Sawa, unataka nini? Nahitaji kile unachokihitaji. Kivipi? Unataka kulipa kisasi. Umejuaje? Najua kila kitu, mimi ndo Samara, mtawala wa miungu wa ardhi hii. Kumepambazuka, mabinti wa Mr. Okeke wakawa wanamuita Kenena. Walipoona aitikii wakamfuata na kumsukuma. Wewe tunakuita utuitikii, unapika nini hapa muda wote huu? Napika viazi. Chochea moto haraka, sisi wenzako tunahisi njaa. Kiufupi, Kenena anapitia mateso ndani ya hii familia, hakuna siku aliwahi kuiona furaha. Akarudi mtoni na kukutana na mzimu wa Samara, akauambia kuwa anataka kulipiza kisasi. Mr. Okeke na familia yake wamekuwa wakininyanyasa sana kiasi cha kuninyima chakula ninachokipika mwenyewe. Samara akamuuliza, unahitaji kuujua ukweli? Ndiyo, niambie, nahitaji kuufahamu ukweli. Mr. Okeke aliwaua wazazi wako ili amiliki mali. Kenena akabaki ameshangaa, akauliza ni nani na nani wanahusika kwenye mauaji ya wazazi wangu? Usijali, utamfahamu mmoja baada ya mwingine na tutawaua. Nitakupa zawadi inayoitwa nguvu ya kifo. Nguvu ya kifo? Sijakuelewa. Namaanisha kwa kupitia hiyo zawadi unaweza kumuua yoyote umtakaye. Fungua kinywa chako na uweze kuipokea. Kenena akafungua kinywa chake, ikapulizwa ndumba ya maangamizi mpaka macho yake yakabadilika. Mambo yameanza kuchemka. Nyumbani kwa Mr. Okeke katembelewa na katekista wa kijiji. Okeke akauliza, huu ugeni wako kuna usalama kweli nyumbani kwangu? Ah, usalama upo. Unajua jukumu letu ni kuwatembelea waumini wetu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya majukumu yangu pia. Lakini toka afariki mke wako hujawahi kukanyaga kabisa kanisani. Sijui tatizo ni nini. Tatizo lipo katekista, kwani haujui? Hamkunitendea haki pindi mke wangu alipofariki. Kanisa lilikataa kumzika, alafu unataka mimi nije kanisani. Nakuja kufanya nini? Unachotakiwa kujua, mimi sio muumini wa dhehebu lenu tena, na kama nitapatwa na tatizo ni bora nikaiomba mizimu ya babu yangu, itanisaidia. Katekista akaona hii ngoma ngumu, akamwambia basi sawa, hilo silo lililonileta hapa. Kimekuleta nini hapa sasa? Katekista akamwambia mimi pamoja na kijana wangu tumeotesha ndoto ya aina moja juu ya kifo chako. Mungu wangu, hilo pepo linipitie mbali. Yaani mnataka kutumia ndoto zenu ili niweze kurudi kanisani? Hata mfanyeje, siwezi nikarudi kanisani. Mazungumzo akiwa yanaendelea, Kenena akafika na kuwasalimu. Mzee akauliza, Kenena, mbona unatabasamu hivyo? Hamna kitu baba. Basi nenda ukaniandalie machungwa ili nisafishe tumbo langu. Katekista akamwaga Mr. Okeke ili aweze kuondoka, akamkumbusha, zingatia nilichokwambia. Hata ungefanyeje nisingeweza kurudi kusali kwenye kanisa lenu. Eti nirudi kusali na kuja kumsalia nani? Ni bora niabudu mizimu ya babu zangu, inaweza ikanisaidia kuliko kanisa lenu. Kenena kabla hajampelekea kwake alichomwagiza, akaipuliza ile ndumba ya kifo kwenye machungwa. Mr. Okeke bila hata ya kujua akalikata chungwa na kuanza kulila. Chungwa lilikuwa tamu mithili ya machungwa yanayotoka Tanga. Akuchukua raundi kama sindano ya nusu kaputi, umauti ukamfika. Mabinti zake baada ya kurejea nyumbani na kumtikisa kwa muda, wakabaini kuwa baba yao amefariki. Ilikuwa ni kilio kikubwa na simanzi nzito kwa wanakijiji. Ndoto aliyoelezwa na katekista ikawa imetimia kwa mtindo huo. Upande wa pili, Kenena akiwa ameketi na mzimu wa Samara akasema anajihisi mwenye furaha kwa kumuua Mr. Okeke. Nipo hapa kuhakikisha unalipa kisasi cha kila aliyehusika. Kwa hiyo ni nani anayefuata? Ni zamu ya katekista. Katekista anahusika vipi na kifo cha wazazi wangu? Ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kupanga mbinu za mauaji. Unapaswa kulipa kisasi ili mali za baba yako ziweze kurejea kwenye mikono yako. Kenena akatabasamu na kusema kuwa atatekeleza. Njiani Kenena akakutana na Amaka, mtoto wa katekista, akamuuliza Amaka, unaelekea wapi? Natoka kanisani naelekea zangu nyumbani. Akamuuliza, naweza kukusindikiza? Maana tangu anko wangu afariki nimekuwa mpweke sana, nakosa mtu wa kuzungumza naye. Usiseme hivyo, ni vyema tukawa marafiki ili uwe na uhuru wa kuzungumza na mimi. Wakakumbatiana kuashiria kuwa mambo sasa ni safi. Katekista akiwa nyumbani na kijana wake Ebuka akawa anampa stori ya Sauli kuitwa Paulo. Jamaa alikuwa mkatili sana, ila mwisho alimpokea Yesu na akawa mtume mtiifu sana. Muda huo Amaka na Ekene wakafika walipoketi. Katekista akaita Kenena, unaendeleaje? Naendelea vizuri baba, natumai wenzako ni wazima. Baba, toka anko afariki tunaishi kwa tabu sana. Naelewa, nitaongea na waumini ili walau tuweze kupata chakula cha kuwapatia. Asante sana baba. Kenena akamwaga Amaka kisha akaondoka. Ebuka akadai kuwa kuna kitu ndani yake kinamwambia kuwa huyu binti sio mzuri. Ebuka, Ebuka, chunga ulimi wako. Ebuka, ni kitu gani hicho kinachokwambia? Mbona akijatuambia sisi wengine? Hiyo ni akili mbovu unayofikiria. Sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, hakuna kiumbe kilichotokana na shetani. Hebu badilisha mawazo yako hayo. Siku iliyofuata Amaka akiwa anaelekea sokoni akakutana na Kenena, akamuuliza kuwa unaelekea wapi? Ah, mimi naelekea zangu sokoni. Hata mimi nilikuwa naelekea huko huko, vyema tukaongozana. Baada ya kutoka maemezini walipokuwa wakirejea nyumbani, Amaka akabanwa na haja, akampa Kenena mzigo wake ili akajisaidie. Ukimpa mchawi akulelee mtoto hatomroga, ila atamfunda kuwa mchawi. Kenena akapuliza ndumba kwenye Mboga ya Amaka. Ebuka aliporejea nyumbani akamwambia dada yake Amaka kuwa anahisi sana njaa. Bwana Misosi, najua unavyopenda kula na kuandalia wali na maharage, muda sio mrefu uta chop chop food. Amaka, nimekumbuka usiku wa jana nimeota wote mmekufa, alafu nilikuwa nalia sana. Mdogo wao wa mwisho akadai kuwa hiyo ni ndoto tu, haiwezi ikatokea. Muda kidogo ulipopita, kitu cha wali maharage kikawekwa juu ya meza. Ebuka akawakumbusha kabla ya kula vyema tukasali kwanza. Ah, we naye tutasali baadaye, hem tule kwanza, mi njaa inaniuma sana. Mzee naye akafika baada ya kukitazama chakula akasema hiki atakuwa amekipika Amaka, maana anapika kama marehemu mama yake. Ebuka akampa mzee kijiko ili aweze kulionja diko. Hiki chenyewe. Baada ya muda kupita, aliyetoa ndoto naye akawa amefikiwa na ndoto. Familia yote ikafikwa na umauti. Ulikuwa ni msiba mzito sana mbele ya wanakijiji, hawaelewi nini ambacho kimetokea, familia yote kufa ndani ya siku moja. Mm. Hapa kuna walakini, ila hawajajua chanzo cha tatizo ni nini. Upande wa pili ndani ya mto Msimbazi, Kenena na Samara ni watu wenye furaha sana, wananengeneka baada ya kulipiza kisasi kwa familia ya katekista pamoja na Mr. Okeke. Baada ya kuserebuka kwa muda ndani ya maji, Samara akamwambia nitakupa chochote unachohitaji kama utabaki kuwa wa kwangu. Kenena akauliza kwa nini unafanya yote haya kwangu? Ulitaka kulipa kisasi na nilikuja ili niwe rafiki yako wa kulikamilisha hilo. Tayari tumeshakamilisha zoezi letu, vipi naweza kurejesha mali za baba yangu? Bado hujawamaliza waliohusika na kifo cha wazazi wako. Nani tena anahusika? Sister Elizabeth anahusika, alikuwa ni sehemu ya mpango. Kenena akapigwa na daflao. Sister Elizabeth, Sister Elizabeth anayetakiwa kuuawa ndo huyo anayebebika na mkaka mweusi mrefu. Kenena akiwa nyumbani anachambua mboga, Samara akamtokea na kumwambia kuwa ni muda wa Eliza kuuawa. Mdogo mtu alisikia Kenena akizungumza na mtu japo hakuona yule anayezungumza naye. Akamuuliza, ulikuwa unaongea na nani? Sijaongea na mtu. Ulikuwa uongei na mtu? Akabaki akijiuliza yeye mwenyewe. Kenena akaenda kufanya kazi aliyoagizwa. Eliza alipotoka kunyanduliwa akashangaa kukutana na Kenena. Unafanya nini hapa Kenena? Nenda ukasalimiane na baba yangu huko kuzimu. Akachapwa ndumba moja takatifu, roho ikauacha mwili. Umefanya vizuri sana mlembo wangu Kenena, ni zawadi gani unayotaka kutoka kwangu? Nahitaji tunda. Tunda tu peke yake ndio linalokutosha. Ndiyo, nahitaji tunda. Samara akaunyoosha mkono wake na apple ikatua taratibu mkononi mwake. Kenena akauliza, tumeshawaua wote, napata vipi mali za babangu ili niweze kuondoka zangu mjini? Utavipata vyote kama utaikamilisha kazi. Ni kazi ipi hiyo tena? Kesho kuna ugeni wa Father Abel amekuja kushika nafasi ya Father aliyoondoka katika hiki kijiji. Nataka umalizane naye. Kwa nini na sio miongoni mwa wahusika wa kifo cha wazazi wangu? Unaniuliza maswali gani hayo? Queen Samara amesema auawe. Kenena akawa mpole na kusema sawa, nitafanya. Siku iliyofuata wanakijiji wakaungana kwenda kumpokea Father Abel. Paroko kabla hajakanyaga ardhi ya hiki kijiji akaanza kwanza na sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Kamsululu kalikuwa karefu kama Yesu na wanafunzi wake. Father akiwa hajaivuta vizuri hewa ya kijiji hiki, Kenena akamuibukia. Alipomtazama tu akabaini kuwa kuna roho mchafu ndani yake. Ewe roho mchafu, umefuata nini hapa? Na kuamuru utoke ndani ya mwili wa huyu binti. Achilia mwili wa huyu binti, toka katika jina la Yesu na kuamuru toka. Kenena kila alipojaribu kufanya mashambulizi ngoma ikawa nzito. Father alikemea kwa jina lipitalo majina yote hadi roho mchafu akaondoka ndani ya mwili wa Kenena. Baada ya Kenena kurejea kwenye ufahamu wake, akamweleza kuwa alikudanganya, hakuna mtu aliyemuua baba yako. Kivipi Father? Umemuua baba yako wewe mwenyewe, Mr. Okeke ni baba yako. Father, kivipi? Miaka mingi iliyopita miungu ya Samara ilikuwa ikitawala ardhi hii na wanakijiji wote walikuwa wakiabudu hadi mama yako alipoamua kuokoka na kumleta mtumishi wa Mungu ndani ya hiki kijiji. Back in the days, mama yake Kenena ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuokoka ndani ya hiki kijiji na aliwashawishi watumishi wa Mungu kuja kuhubiri habari njema ili wanakijiji waokoke. Hakuishia hapo tu, walitaka kuiangamiza nguvu ya miungu ndani ya hiki kijiji. Walidiriki kuangamiza madhabahu zilizokuwa zikihifadhi nguvu za miungu ya Samara. Ilikuwa ni vita kubwa sana kiasi cha mzimu wa Samara kujitokeza. Mzimu ulipojitokeza ukamuita mama yako kwa jina Akweke, umemleta huyu mtu aiangamize miungu ya hiki kijiji. Babu zako wameiabudu hii miungu kwa zaidi ya miaka 400, wewe leo unataka kuiteketeza? Nataka utambue nitakuangamiza wewe pamoja na uzao wako. Fadha akamwambia, unajidanganya, hauna mamlaka ya kutoa laana katika uzao wa Akweke. Wakashusha maombi mazito. Samara akaona moto umekuwa mzito akatoweka. Jina la Mungu likatukuzwa, sema amen. Father Abel anaendelea na stori kwa kusema kwamba baada ya muda kupita, miungu ya Samara ilirudi kulipa kisasi. Kwa kuwa mama yako alikuwa ni mtumishi mwema sana mbele ya Mungu, Roho wa Bwana alimjaza ulinzi ndani yake. Miungu ilishindwa kutekeleza kile ilichokuwa ikihitaji na kuamua kumtumia Mr. Okeke kwa kumbaka mama yako. Tunaonyeshwa miaka mingi iliyopita jinsi mzimu wa Samara ulivyoweza kuingia ndani ya mwili wa Mr. Okeke, kisha ukamshawishi Akweke na kujikuta anamfuata bila hata ya ridhaa yake. Baada ya hapo mama yako alishika ujauzito na miezi 9 kupita, umauti ukamfika akiwa anajifungua. Jukumu la kukulea lilibaki kwa Father Emmanuel, na baada ya muda hakujua nini cha kufanya, akaamua kukutelekeza mtoni, ambapo Mr. Okeke alikuona na kukubeba akakupeleka nyumbani kwake bila ya kujua kuwa wewe ni mtoto wake.
Fadha akaendelea kwa kusema kuwa Samara anajua wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu na alijua hawezi kukumiliki wala kukudhuru zaidi ya kukutumia. Kenena chozi la uchungu lilimtoka baada ya kuufahamu ukweli. Fadha akaelewa hali anayoipitia, ikabidi amfariji. Fadha akafanya maombi ili roho wa Bwana atawale ndani yake. Kenena akiwa njiani anaelekea nyumbani akatokewa na Samara. Unajisikiaje sasa baada ya kujua ukweli kuwa wewe ndo umemuua baba yako? Kenena uzalendo ukamshinda, akatimua mbio njiani akakutana na Fadha. Anataka kuniua, tafadhali nisaidie. Fadha, tafadhali nisaidie. Usiogope, Biblia inasema imani hushinda hofu. Fadha akiwa anajiandaa kwa mahubiri, mzimu wa Samara ukatokea, wote wakashtuka. Kenena, lazima nitakuangamiza, ni mama yako aliyefanya miungu ya Samara ikose makazi. Fadha akarudia ile kauli ya mwanzo aliyosema Fadha Emmanuel, unajidanganya, hautakaa utokee. Roho wa Bwana anatawala mahali hapa, shindwa katika jina la Yesu, toka pepo, tunaangamiza roho chafu. Yalikuwa ni maombi mazito. Samara akazidiwa nguvu, ikabidi atoweke. Kenena akauliza, Fadha hatorudi tena? Jibu likawa zito kutamkika kinywani kwa Fadha Abel, na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu inayoitwa Kelechi. Niambie hapo kwenye uwanja wako wa kujidai, umeitazamaje hii movie? Lipi ambalo umejifunza toka mwanzo mpaka hapa mwisho wa hii movie? Imeandaliwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea arafa pindi tu movie mpya inapopandishwa kupitia chaneli yako pendwa ya Wispoti Recaps. Like, comment, share. I'm out.